Mchezo wa kesho tuseme kwa 90% ushakamilika, sababu mazoezi tumefanya asubuhi, wachezaji wote walikuwa fresh ambao wameingia kambini kwa ajili ya mchezo huo. Majeruhi kwenye timu yetu wabaki wawili tu, walikuwa Juma Maazi pamoja na Yaya Akilimali. Yaya Baruani Akilimali ambaye ndio walikuwa bado wao na injury zao zinaendelea, wanaendelea na matibabu, lakini wachezaji wengine wote wako sawa na washajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao ni wa Jumapili dhidi ya Singida. Mimi nafikiri kwa ratiba inapopangwa siku zote wanakuwa wanajua kama kuna mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ina maana walipoweka kwamba distance ya mechi na mechi waliona kama kuna mechi ya Simba na Yanga, na nadhani kwa taarifa ambayo nimesikia mimi na kuiona walisema hao bodi ya ligi ni kwamba Simba ndio waliomba mechi yao iahirishwe kuelekea mechi yetu. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatukuwahi kuomba, sisi tunajua fahamu kwamba tutacheza mechi yetu tarehe 27 hiyo na JKT and then tutacheza Simba na Yanga. Lakini tumeona kwenye mitandao akisema hivyo, lakini sisi tunasubiri watakapoleta barua yao na sisi tutatoa majibu yetu kwamba sisi tunachofahamu ni kwamba tucheze michezo yetu yote. Kwa sababu mechi ya Simba ni kama mechi zingine tu siku zote. Unajua unaposema hii ni special Simba na Yanga sijui na nini, ni kitu cha kawaida kwa sababu kote kwetu unapata point 3. Hakuna mchezo ambao labda ukicheza unapata point 5 mwingine unapata point 1. Michezo yote ni sawa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunafahamu kama ratiba yetu iko vile vile kama ambavyo tunafahamu. Timu iko fresh, wachezaji wote wako kwenye morali nzuri, mazoezi wamefanya vizuri, hakuna majeruhi yaliyoongezeka yani katika timu zaidi ya wale watu wawili. Kwa hiyo ni mwalimu sasa kupanga timu yake sawa na wachezaji wengi, achague kwamba kesho atatumia nani na hatamtumia nani, lakini watu wengine waliko sawa, kasoro ambaye atakosekana kesho ni Kevin Yondani ambaye anatumikia adhabu ya kuwa na kadi tatu za njano kutokana na mchezo ambao tumeshacheza.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.